5. Chama chetu mpaka sasa tumeshafanya mikutano kwenye vitongoji vyote 3641 na tumefanya mikutano yote kwenye vijiji vyote 724, na tayari chama chetu tumekwisha fanya mikutano 148 kwenye mitaa yote. Yaani leo tunapozungumza na nyinyi, tumemfikia kila mwananchi kwenye ngazi yake. Katika jambo ambalo sisi tunajipongeza na kujisifia ni hilo, na tunashukuru sana, wamekuwa wanatuelewa na jamii imehamasika kuona umuhimu wa kwenda kushiriki katika uchaguzi, kwa sababu katika jambo ambalo tumeweza kuligundua kama Chama cha Mapinduzi, wananchi wengi wamekuwa wana upungufu wa kupata elimu yao ya uraia ya kuona umuhimu wa kwenda kupiga kura. Ndiyo maana kama Chama cha Mapinduzi tukasema mikutano yetu sasa itashuka kuanzia ngazi ya kitongoji, lakini mpaka leo tunapozungumza tumemaliza na tumeanza kurudia mikutano kwenye baadhi ya vijiji na kwenye baadhi ya vitongoji na kwenye baadhi ya mitaa. Sasa tunarudi kwenda kujibu hoja ambazo zilizoibuliwa na washindani wetu au wapinzani wetu wa kisiasa. Katika hayo yote ambayo yanayoendelea kufanyika sasa, tunamshukuru Mungu, tumejipanga vizuri na tunakwenda kushinda huu uchaguzi. Katika jambo ambalo linatufurahisha sana sisi kama Chama cha Mapinduzi, washindani wetu wamepoteza mwelekeo. Leo hawaelewi wanatabora wanahitaji nini na matatizo yao ni nini. Leo wamejikuta wanajikita katika kampeni zao kwenda kumbeza mtu binafsi, kwenda kutukana na kukashifu, hali ambayo sisi tunaiona ni furaha kwetu kwenye ushindani, kwa sababu wanatabora hawahitaji matusi, wanatabora hawahitaji kashfa. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejikita kwenda kuzungumzia mafanikio yaliyopatikana katika awamu ya tano ya serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Katika jambo ambalo linatuhamasisha na kutuweka katika mazingira mazuri ya kwenda kushinda, tumefanya vizuri sana katika sekta ya umeme, nishati, tumefanya vizuri sana katika sekta ya afya, tumefanya vizuri sana katika sekta ya maji, tumefanya vizuri sana katika sekta ya elimu na tumefanya vizuri katika sekta ya miundombinu. Hii hali inatupelekea sasa jamii inaendelea kuona sasa serikali ya Chama cha Mapinduzi kweli inaanza kushughulika na shida za watu, na hali ambayo inayopelekea kwenda kushinda kata zote 203. Chama cha Mapinduzi sisi tunakwenda kushinda kwa tathmini ambayo iko mpaka sasa. Chama cha Mapinduzi tunakwenda kushinda kwa 90% kwa nafasi ya ubunge, urais na madiwani. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumetekeleza yale tuliyoahidi mwaka 2015. Katika jambo ambalo linaendelea kutufurahisha sisi kama Chama cha Mapinduzi, wenzetu wanatumia katika mikutano yao wanabeza na kuonyesha kwamba serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba haijafanya kazi yoyote ile, na serikali hii iko inashindana na inapinga demokrasia. Jambo ambalo naomba nitumie nafasi hii niwaambie ndugu zangu wanahabari, leo hii wenzetu tuko nao kwenye majukwaa. Leo hii wenzetu wanaendelea kufanya kazi za kisiasa kwenye majukwaa, lakini majukwaa hayo ambayo wanayoyatumia ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio imeruhusu demokrasia hiyo. Leo hii baadhi ya ndugu zetu, washindani wetu, hasa ukiwaangalia wakipanda kwenye majukwaa, wamekuwa wakimbeza rais, wakimtukana rais, wakikejeli serikali, wakimkejeli yeye na familia yake. Lakini watu hao kwenye mikutano hiyo ambayo wao wanapata nafasi ya kutukana, nje ya mzunguko wa kwenye mikutano ile, wanalindwa na askari wa polisi, askari ambao wanaongozwa na rais wa Jamhuri ya Muungano. Wakimaliza kutukana, rais huyo hajaamrisha hao askari wawafanyie, wawakamate wala kuwafanyia fujo ya aina yoyote. Askari hao bado wanawaongoza na kuwasindikiza, wanakwenda salama huko waliko. Mtu huyo leo anasimama anasema demokrasia katika nchi hii haipo na imebanwa. Sijui wanataka demokrasia ya aina gani. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi mpaka sasa tunaelekea katika hatua ya mwisho ya kumaliza kampeni. Tumejipanga vizuri na tunaamini tunakwenda kushinda kwa 90%. Mpaka sasa hivi tunapozungumza, kati ya kata 203 tumepita kata 38 bila kupingwa.
Hivi tunavyozungumza, kati ya majimbo 12 tumepita majimbo mawili bila kupingwa. Unaona ni jinsi gani ambavyo tayari hata wao wenyewe wamekosa kusimamisha wagombea katika maeneo, ni kwa sababu hakuna nguvu ya vyama hivi. Leo tunapozungumza, vyama vyote ambavyo vinavyogombea, ukiangalia katika mitaa, toka tumeanza kampeni wamefanikiwa kufanya mikutano ya kampeni kwenye mitaa 26 tu kati ya mitaa 148. Leo tunapozungumza, kati ya vijiji 724 wamefanikiwa kufanya vijiji 16 tu. Hii hali alafu mwisho wa siku waseme kwamba wameibiwa.